Siku zote unapopigana vita ya kiroho ni lazima uweze kuishinda vita ya kiroho. Kutokana na watu kutokushindwa au kutokana na watu kutokujua, wanapigana hiyo vita ya kiroho kwa siku nyingi sana, kwa miaka mingi sana. As long as mtu anajua kwamba ana uwezo wa kuomba, anakuwa anaomba, anakemea. Vita yoyote ya kiroho lazima kuwe kuna muda wa kuipigana hiyo vita ya kiroho. Kama ni vita yako kuhusiana na uchumi, lazima ujue muda ambao utapigana ukiwa kwenye hiyo vita. Kama ni ishu ya mahusiano, kama ni ishu ya elimu, lazima ujipe muda wa kuweza kuipigana hiyo vita. Kwa sababu usipojipa muda, unaweza ukashangaa hiyo vita ya kiroho umepigana nao miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni vita inayohusiana na madhabahu, na kwa sababu watu wengi hawana uelewa sana kuhusiana na madhabahu, unaweza ukawa unakuja kabisa kanisani, mtumishi akakuombea, pepo zikalipuka, lakini ukatoka tu nje, hizo pepo zikarudi. Kwa sababu hata hizo pepo zina source, zinajua chanzo chake cha kuingia ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambiaga watu ni vizuri ukajua chanzo cha hiyo vita ni kitu gani, kuna nini nyuma. Ukishajua chanzo ni nini, utajua namna ya kutumia silaha. Lakini kama hujajua chanzo ni nini, mtumishi Godfrey akifundisha jini mahaba, unasema labda ni jini mahaba, unakuja mbele. Akifundisha kuhusu mizimu, labda ni mzimu, unakuja mbele. Chochote atakachokuwa anafundisha wewe utakuwa unaleta kichwa chako, kwa sababu si hujui. Na ni kweli kabisa, kwa sababu mtumishi wa Mungu ana nguvu za Mungu, akikuombea nguvu za giza zitaondoka, lakini kwa sababu hujajua chanzo, nguvu za giza zitarudi. Ndio maana sasa hivi watu wengi sana wanaombewa, lakini hayo mapepo yanaondoka, lakini baadaye yanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea kujifunza kitu kizuri sana kuhusiana na madhabahu. Watatu.
Isaya mlango wa kwanza mstari wa 3. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda anajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu alikuwa anazungumza, anawaambia watu wana wa Israeli. Anawaambia, sikilizeni, ng'ombe mwenyewe anamjua bwana wake. Nyinyi wana wa Israeli hamumjui Mungu wenu, hamumjui. Lakini pia anasema na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Huyo ni Mungu analalamika kwamba wana wa Israeli hawajui wanapotakiwa kujua. Akiwaangalia anaona kwamba hawamwabudu Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anatamani sana wana wa Israeli wao wanamjua vizuri kabisa kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Sasa angalia upande wa pili. Hata madhabahu huwa zinakuwa na wivu. Zinatamani ukoo wenu wote wao wanajua hiyo madhabahu. Zinatamani ukoo wa kina Kyando wao wanajua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa madhabahu ya ukingani kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni Mungu mwenye wivu, lakini hata madhabahu zenyewe huwa zinakuwa na wivu. Kuna kesi moja nilikutana nayo kama miezi miwili iliyopita. Huyo mdada alikuja ofisini. Amekuja ofisini amesha disco. Nikamwambia nini ambacho kimetokea kwenye maisha yako? Akasema yani nashangaa, nimesap. Alikuwa mwaka wa 3 UD. Amesap mara 3. Kafika kipindi akapokea disco kabisa. Nikamwambia nini ambacho kimetokea kwenye maisha yako? Akaniambia sisi wote hakuna anayeendelea kwenye elimu. Hakuna. Mimi hapa nilikuwa mwaka wa 3 na nimedisco. Na akaniambia unajua kwa nini nimedisco? Nikamwambia sijui. Akaniambia kuna siku moja nilikuwa nakufuatilia online kabla sijaja hapa. Ulikuwa ukifundisha kwa habari za madhabahu. Nikakasirika sana. Na nikagundua kule Moshi kuna madhabahu. Kwa hiyo nikaongea na mtumishi mmoja, tukaenda naye Moshi. Tulivyoenda naye Moshi, akavunja hiyo madhabahu. Nikajua sasa nimemaliza. Nilivyorudi Dar es Salaam, nikapata disco. Kwa mimi mwenyewe sielewi ni nini ambacho kimetokea. Nimevunja madhabahu. Badala hata ningepata sapu zingine, nimepata disco. Anasema mimi sielewi mtumishi. Yaani inamaanisha kwamba Mungu hanipendi. Nikamwambia ngoja tuombe. Tukapata muda pale tukaomba. Wakati tunaomba, nguvu za giza zikapanda. Zikasema kitu kimoja. Zikasema babu yake alikuwa ni chief. Na babu yake alikuwa anaumwa. Watoto wake walikuwa Dar es Salaam. Kwa kila akiwatumia message kwamba watoto wake waje kumuona, wenyewe wakawa hawaji. Kila akiwatumia message ya kumuona, wao wakawa hawaji. Sasa hizo nguvu za giza zinaongea ndani ya yule binti. Zikasema yule babu kitu alichokifanya, Akaagiza mbuzi. Na huyo babu alikuwa amelala, hawezi kwenda mbali, amekuwa amelala. Kwa akaagiza mbuzi, akaletewa mbuzi, akamchukua yule mbuzi, akaenda nyuma ya mti, akawaambia baadhi ya vijana wamchinje yule mbuzi. Wakamchinja yule mbuzi, sijui alinuizia nini. Alafu alipotoka kwenye ile madhabahu, kwenye ule mti, akarudi kwenye kama kwenye kodo hivi. Akamwambia naomba nipe mawe. Akashika mawe. Akiwa amelala, akarusha yale mawe. Unajua mtu akiwa anaumwa, huwezi kurusha kwenda mbali. Linaishia tu hapo. Akasema kuanzia leo hii watoto wa uzao wangu wote mafanikio yao yatakuwa kama ili jiwe lilivyorushwa. Huyo baba baadaye akafariki. Sasa huyo spirit akasema kwa hiyo, kwa sababu hiyo sisi ndo tunahusika na uzao wake. Nikamuuliza, mbona walienda kuvunja madhabahu? Akatuambia ni kweli walivunja madhabahu, ndugu zake na yule babu wakachachama, wakaunda madhabahu nyingine tena. Kitu kimoja ninachotaka kuambia, usije ukaenda kuvunja madhabahu. Tunachotakiwa kukifanya ni kukutoa wewe kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti mkubwa sana. Ukiamua kuvunja madhabahu, kuna watu kwenye ukoo wenu wataunda tena hiyo madhabahu, maana bado wanataka kuiabudu hiyo madhabahu. Ni lazima siku ya kesho tukuchomoe kwenye hiyo madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa siku ya leo nitakufundisha kitu kizuri sana kutoka Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Kutoka 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Natazama Wafalme wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza. Natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Mstari wa pili. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kwanza huo mstari wa kwanza. Biblia inasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Mara nyingi watu wote ambao walikuwa na neno la Bwana walikuwa ni maprofeti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moja kwa moja tukiangalia hapa, kama alipewa neno la Bwana maana yake alikuwa nani? Ni nabii, si ndio eh? Na Biblia inasema hivi, huyo mtu ametoka Yuda akafika Betheli. Amefika Betheli kwa ajili ya nini? Anasema hivi, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa amesimama penye madhabahu ili afukize ubani. Huyu mtu ni prophet. Kwa ana uelewa mkubwa sana wa mambo ya kiroho. Kama ungekutana naye njiani ukamuuliza unaenda wapi, angekwambia ninaenda kuongea na madhabahu. Na siku zote tunajua kwamba mtumishi yote huwa anaongea na Mungu au anaongea na waumini. Lakini ukimwangalia huyu mtumishi ametoka Betheli anaenda kuongea na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa kwanza anasema hivi, alipotoka Yuda kwenda Betheli, alikwenda kuzungumza na madhabahu, ila sio mtu. Katoka Yuda moja kwa moja kwenda Betheli. Lengo lake kubwa ni kwenda kuzungumza na madhabahu, lakini hakwenda kuzungumza na mtu yoyote. Soma tena mstari wa kwanza.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Nataka unielewe vizuri sana. Wakati huyu mtumishi wa Mungu anaenda kuongea na madhabahu, alipofika eneo ambalo lina madhabahu, ghafla akamuona mfalme. Na yule mfalme amefika anafukiza uvumba kwenye ile madhabahu. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano, umetoka huko ulikokuwa, umekuja hapa Rock, unataka kuomba kwenye madhabahu. Ulipokuwa unataka kuomba kwenye madhabahu, ukakutana na mkuu wa mkoa amesimama hapa. Na mkuu wa mkoa lazima anakuwa na maaskari, si ndio? Sasa yule ni mfalme, kumbuka. Lazima mfalme alikuwa na nini? Na ulinzi.
Sasa wewe umekuja umekuta mkuu wa mkoa kasimama hapo. Lazima ungejiuliza kwa nini mkuu wa mkoa akaenda kusimama pale? Mimi najua kabisa ungezuga kwamba unatengeneza viti kidogo, ukatoka ukaenda kule ofisini, vipi tena mbona naona mkuu wa mkoa yuko? Lazima ungetaka kujua. Nisikilize kwa makini. Ile madhabahu ilikuwa inajua kwamba kuna mtu ametumwa, ni nabii. Kwa kitu ambacho walikifanya, wakaenda kumwamsha mfalme, naye akaja kwenye ile madhabahu. Na yule mfalme alipokuja kwenye ile madhabahu, ili waweze kumconfuse yule nabii, afike pale aanze kuongea na mfalme, asiongee na madhabahu. Kumbuka lengo, Mungu kamwambia akaongee na nini? Na madhabahu. Kwa alivyofika pale, alikuwa anajua, kwa sababu alikuwa na uelewa mkubwa sana. Yeye ni prophet. Alijua kabisa hapa natakiwa kuzungumza na madhabahu, sitakiwi kuzungumza na mtu. Hata kama ni mfalme amesimama kwenye ile madhabahu anafukiza uvumba, sitazungumza naye. Kitu cha kwanza ambacho nitakifanya, nitaenda kuzungumza na ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukaona kabisa kwamba ile triki ambao wameicheza kwenye ile madhabahu imefeli, kwa sababu yule nabii hajaenda kuzungumza na mtu, ameenda kuzungumza na madhabahu. Nisikilize kwa makini. Siku zote kwenye maisha yetu tunadili na matokeo, hatudili na vyanzo. Unadili na bosi wako, kwa nini hanipandishi cheo? Unaanza kumpiga Yeriko bosi wako. Haujui kwamba hata bosi wako ana madhabahu. Madhabahu ndo chanzo cha wewe kutokupata promotion. Lakini wewe haudili na madhabahu, unadili na matokeo. Unaweza ukaangalia ukaona ndoa yako ni changamoto sana, ukawa unadili na ndoa yako, haujadili na ile madhabahu. Siku zote mapepo yanatoka kwenye hiyo madhabahu. Si tumezungumza jana? Kwa ni vizuri sana ukadili na madhabahu, ukaacha kudili na matokeo, ukaacha kudili na watu. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie usidili na watu, dili na madhabahu. Unajua hata mchawi huwa kuna madhabahu za kichawi, ndo anapoenda kupata nguvu zake. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hata kama ni mchawi ukimuona usiku anafanya vitu fulani, achana naye, dili na ile madhabahu yake. Asubuhi mkiamka mkaribishe, njoo kunywa chai na nini, wala na shida. Usiku dili na ile madhabahu yake. Kwa Kwa sababu atakuwa anajua kwamba huyu anajua principle. Lakini sio mchawi kakukaba usiku, asubuhi ukamwona ukamwambia, yani wewe kwa nini umenikaba? Atakuacha ule mchana, atakuacha usiku, sasa atakukabia miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri sana ukajua kudili na hiyo madhabahu. Nisomee mstari wa pili.
Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 2. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Nisomee tena mstari wa pili. Ina muhimu sana kusoma mstari.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema, basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema. Andika moja. Andika akasema. Huwezi kuongea na kitu ambacho hakikusikii. Huwezi ukaongea na kitu ambacho hakikusikii. Manake yule nabii alikuwa anajua kwenye eneo la madhabahu, madhabahu ina masikio na inasikia. Kwa yule nabii alikuwa anajua kabisa, nikienda kwenye ile madhabahu nikasema, na madhabahu najua kabisa ina masikio, kwa hiyo itasikia. Na wenzetu wa ule upande wa pili wanaelewa sana hivi vitu. Wanaelewa sana hivi vitu. Kuna siku moja nilikuwa naangalia kwenye Instagram, kuna watu wako huko Tanga wakawa na shida na shehe fulani. Kwa hiyo wakaitana, alafu wakaanza kuzungumza. Wakasema yule shehe atafariki, na atafariki kwa njia ya ajali. Kama mnakumbuka hicho kitu, ngapi waliona hicho kitu? Akasema atafariki kwa njia ya ajali. Zimepita wiki mbili, yule shehe akafariki kwa njia ya ajali. Hajaenda kuongea na yule shehe, ameongea kwenye madhabahu.
Ameiambia ile madhabahu kitu gani kinatakiwa kufanyika na kifanyikaje. Madhabahu yoyote ina masikio na inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu huyo akapigana kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema. Hata Wachaga pia. Mimi mke wangu ni Mchaga, ndio maana naongelea sana. Unakuta wanamchukua mtoto, wanampaka sikio damu ya mbuzi, alafu wanampeleka kwenye ile madhabahu, alafu wanasema tumewakabidhi, huyu mtoto ni wa kwenu. Huyu mtoto hata akifanikiwa akienda kusoma yuko Marekani huko, lakini katika ulimwengu wa roho yuko kibororoni. Wale makuhani wana uwezo wa kucontrol yule mtoto afanye nini au aende wapi. Na ikitokea yule mtoto kaokoka, ndio vita anaanza kupigana nayo sasa. Kuna mtu mmoja nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu, alikuwa Mwanza, akawa ananipigia simu ananiambia, yani kila wakati naota niko Machame, nalima au niko Machame nafanya, yani lazima nione niote niko Machame. Akasema mimi kwa kweli namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kwenda kusoma USA. Kwa akaenda kusoma USA. Siku mbili akanipigia tena simu akaniambia, mbona najiona tena niko Moshi? Manake haya mapepo pia yamekuja bila visa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uweze kudili na hiyo madhabahu. Tuendelee kidogo. Akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi. Alafu akasema kitu kimoja, akasema angalia. Namba 2, andika angalia. Kumbuka yule nabii haongei na mtu, anaongea na nini? Kwa madhabahu ina uwezo wa kuona. Ina uwezo wa kuona vitu vilivyotokea nyuma au vitu vitakavyotokea mbele. Kwa hiyo siku zote unapoenda kukabidhiwa kwenye madhabahu, ukishakabidhiwa kwenye madhabahu huwa wanakuona kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Wakikuona Utaendelea kukifanya hicho kitu na hujaokoka, wala hawana shida. Lakini kama ukija kuokoka na wao wamekabidhiwa, kutakuwa kuna shida. Kwani hamjawahi kuona unamwombea mtu kawaida kabisa, unamwombea mtu alafu ghafla mapepo yanampanda huyu mtu, anakuambia hapana, hatumwachi huyu mtu atakwenda kuwa mkuu sana. Hamjawahi kupata kicho kitu? Ukimwangalia ni kwamba huyu mbona haelekei huko, labda ni dada wa kazi, yani haelekei huko. Lakini wanakuambia huyu sisi hatumwachi, hatumwachi kwa sababu ataenda kuwa mkuu. Kwa nini wanasema ataenda kuwa mkuu sana? Kwa sababu ana macho. Hayo macho yanaweza kuona future yako. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo kabisa, nafikiri nikiwa darasa kama la 5 hivi, tukaenda Ukinga na mama. Tulivyoenda Ukinga na mamangu, babu yangu, babu mzaa baba, akanichukua akaniambia nisindikize sehemu. Kwa tukaenda mbali sana, ni sehemu kama kuna mto. Alafu tukakaa, akaanza kuniambia, akaniambia kitu kimoja, akaniambia mimi babu yako huwa nina uwezo wa kutibu watu. Mtu akiwa kichaa nina uwezo wa kumtibu faster. Nataka hicho kitu kije kwako. Ni mdogo, lakini haya maneno nayakumbuka sana. Akaniambia nataka hicho kitu kije kwako. Akaniambia utakapokuja kuwa mkubwa nita na uwezo wa kukurithisha hichi kitu. Tukatoka kule mtoni tukarudi nyumbani. Na ni kweli kabisa, babu yangu hata mtu achanganyikiwe vipi, akiwa na matatizo makubwa ya akili, akiletwa kwa babu pale, ndani ya siku moja tu kaondoka akiwa mzima. Katika ulimwengu wa roho walikuwa wanajua kwamba huyu ataenda kuwa mtumishi. Kwa hiyo wakiona kwamba ataenda kuwa mtumishi, wakaona wabadili awe mganga. Kwa hiyo kwa sasa hivi ungenikuta na yale mashuka, kungekuwa hakuna reality tena. Kwa wana macho, na hayo macho yana uwezo kufuasi, kujua kwa habari ya future yako. Ngoja nikwambie, ndio maana una mawazo mengi sana, lakini ukijaribu kujitathmini hayo mawazo hayajaenda kokote. Naziambia hizo madhabahu za kwenu hazitaona chochote wala hazitasikia chochote kuhusiana na future yako. Kesho ndo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye neno. Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, Jina lake ataitwa Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake ni Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu. Wewe nikuulize swali. Wakati yule nabii amekwenda kwenye ile madhabahu, yule mfalme alikuwa anafanya nini? Ha? Alikuwa anafukiza uvumba. Na yule pamoja alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa pia ni kuhani wa Baali. Kwa kitu ambacho nataka kufahamu ni kwamba ameenda kutabiri kwenye ile madhabahu, na kitu cha ajabu kamtabiria mfalme, kwa sababu mfalme naye anafukiza. Bwana Yesu asifiwe. Yule mfalme akawa anajiuliza, huyu jamaa kaja kaanza kuongea na madhabahu, hata hajanisalimia. Na kipindi kile wafalme walikuwa wanaheshimika sana. Hauwezi ukazungumza nao ukiwa umesimama hivi, lazima uzungumze nao ukiwa umeinama hivi. Kwa hiyo anaona huyu nabii amekuja, ameanza kuzungumza na madhabahu, hata hajasema kitu chochote kuhusiana na mimi. Lakini sio hivyo tu, ameanza kunitabiria kwamba kuna kuhani anayeweka uvumba kwenye madhabahu, na huyo Yosia ataenda kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee ule mstari wa 3.
Wafalme wa Kwanza 13:3. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndio ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Baada ya kuongea kuhusiana na Yosia, akasema kitu kimoja, akasema hivi, akatoa ishara siku ile ile, akasema hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, na tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Sasa nisikilize, nimekwambia madhabahu ina macho, ndio? Kwa wakati anaongea kwa habari ya Yosia kwenye ile madhabahu, nilikuwa nasoma kwa jicho la kinabii. Kwenye ile madhabahu, madhabahu ikaenda mbali na kwenda kumuona Yosia, na ikamuona vitu atakavyokuja kuvifanya, kwamba ataenda kuwaua watu wote ambao wanafukiza uvumba. Na hiyo madhabahu ikapata stress, na baada ya kupata tu stress, madhabahu ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, hizo madhabahu za kwenu lazima zijue kwamba wewe ndio Yosia wa kizazi hichi. Sasa yule mfalme akiwa haelewi mambo, kuna kitu akakifanya. Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena.
Bwana Yesu asifiwe. Napapenda sana kwenye ile eneo. Yule mfalme hakujua kwamba ile vita ni ya madhabahu kwa madhabahu, sio mfalme na nabii. Ile vita ilikuwa ni ya madhabahu kwa madhabahu. Kwa aliponyosha mkono akataka watu wamkamate, ghafla mkono wake ukakatika, kwa sababu hakujua kwamba anatakiwa kumwambia Mungu wake apambane na madhabahu ile nyingine. Yeye akaamua kupambana na nabii. Na alipoamua kupambana na nabii akanyosha mkono wake, ghafla mkono wake ukakatika. Kesho ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Hizo madhabahu za kwenu zikija kupambana na mimi, zitakuwa ama zake ama zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mfalme akagundua kwamba aha, kumbe hii vita sio ya mimi mfalme na huyu nabii. Ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Mstari unaofuata, mstari wa 5.
Mstari wa 5. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Mstari wa 6.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka kusomea mstari wa 6. Anasema hivi: mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana. Manake akajua kabisa kumbe hii vita sio ya kwangu mimi na huyu, sio ya kwangu mimi mfalme na huyu nabii. Akajua kwamba kuna madhabahu nyingine, akamwambia sikiliza, umsihi Mungu wako ili aweze kurudishia mkono.
Wakati nasoma huu mstari nikawa napata picha za watoto wangu wa kiroho. Nikawa naona kwamba kuna watu baadhi wangeambia, we subutu, hatukurudishiwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sumeyataka mwenyewe yanywe. Lakini akasema sasa, mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili anirudishie mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamuomba Bwana. Imagine, alikuwa na uwezo wa kukataa. Yule mtu wa Mungu akamuomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ilivyokuwa mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize kwa makini. Siku ya kesho tutaenda kupambana na madhabahu za kwenu. Tukipambana na hayo madhabahu ya kwenu, kuna pepo zitakuja. Sisi hatuna shida na yale mapepo, tuna shida kukuchomoa kwenye madhabahu. Kwa sababu kisha chomoka kwenye madhabahu, pepo hayuko tena. Shida kubwa ambao watumishi wengi wanayo, wanatoa pepo, wanaacha madhabahu. Ukitoka tu nje, hizo pepo zinakurudia. Na hizo pepo zikikurudia zinakuwa kali kuliko zilivyokuwa mwanzoni. Kwa ukirudi kwa mtumishi, anakuombea, anazicast out hizo pepo, zinaondoka. Unatoka nje, zinakurudia. Kwa hiyo utakuja kuangalia, pamoja na kwamba unakuja kanisani, lakini hali yako ya uchumi inazidi kushuka chini, kwa sababu mtumishi hajajua kudili na hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho tutaanza kudili na hizo madhabahu, na madhabahu za kutoka kwa huko kwetu ukingani. Wakati tukidili na hizo madhabahu, nguvu za giza zitakuachia. Na zikuachia zitakuwa hazina namna ya kuweza kurudi tena, kwa sababu umeshatoka kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie kitu kimoja. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa, sio kwa kukosa maombi. Maarifa ya namna hii yalitakiwa yakae kwako. Ukiangalia ndoa yako unajua, aha, shida sio mume wangu, kuna madhabahu ndio inamfanya huyu mume wangu afanye haya mambo. Ngoja nikadili na ile madhabahu. Ukifanikiwa kudili na ile madhabahu, mume wako atakuwa kakanyoka kama rula.